Watu 12. Watu 12. Sasa watu 12 wakichanga 32,000, 33,000, 33,000 wanapata jezi yani pamoja na nauli. Watu 12. Ambalo hilo jambo ni huzuni. Ina maana jezi ni bei che. Na hiyo ni unasema wiki ya kwanza kabla hujaipata. Ina maana ukija kuipata ndani jezi kitoka leo, ina maana ikikaa siku tatu mtaani, jezi itakuwa shilingi 8,000, 7,000.
Hapana, 3,000.
Eh?
3,000.
Jessica.
Jessica anafika mbali.
3,000.
Tatu bei ya wapi?
Yaani ikishamaliza siku tatu ile jezi.
Unataka Karume jezi zile
Kwa sasa ngoja, kwa mfano jezi na bango mpaka la pombe. Ile jezi marufuku kuingia msikitini. Yaani ukikuta dunduka yoyote, kolo yoyote akiingia na jezi ya mnyama kwenye msikiti anatakiwa achapwe viboko. Jezi ina bango la bia hapa, bonge la pombe, yani haramu haramu. Mimi nimekwambia wale wana ni huzuni.
Wao watasema mbona nyie mna mzabuni wa kamari?
Hao wadhamini wanaeleweka, kwani wao wana nani? Si wanalo bonge la barabara, kwa sababu ile jezi kwa na kitambi, ile wei iko huku kwenye mgongo.
Ile wei.
Kuna mmoja nimemwona ile beti imeanzia kwenye kwapa, yaani beti imeanzia kwenye kwapa.
Ile wei
Jamani, hivi ni nani ametengeneza ile jezi? Ni huzuni.
Tena hapo umezungumzia kwenye jezi, nilikuwa namsikiza hapa, nikwambia nilikuwa nafuatilia live hapa. Mwenyewe Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, anasema ile jezi kitambaa chake kwanza ni kitambaa cha tofauti sana kijai kutokea Tanzania. Mfano wa jezi zile Arsenal, Manchester United, Barcelona, Liverpool.
Uongo, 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 uongo.
Kwa kauli yake.
Shekhe, nikwambie kitu kimoja, na kuna kitu ambacho wanadanganyana. Vitu vingi ambavyo wao wanafanya sasa hivi, sisi tumefanya miaka 10, 15 iliyopita.
Of course.
Vingi ambavyo wanafanya. Yaani swala la kwenda kuzindua jezi Superdome, sisi tulishafanya miaka 5 iliyopita, tushasahau.
Okay.
Ambapo huyo mzabuni ambao wanasema wao wameenda kuzindua sijui wana mzabuni wa kimataifa sijui anatoa jezi Italy sijui wapi. Sisi tulikuwa naye miaka 20 iliyopita, sio 20 10 inafika hata 10 15.
Iliyopita.
Alafu jezi kavaa ajibu. Sawa. Unamjua yule mdhamini anaitwa Joma.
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 Unamjua yule katokea Spain.
Yusuf Standi.
Ah, Rustandi golini kaka. Ubavu wa kulia Juma Abduli, ndani double center kuna mtu mmoja anaitwa
Unaenda mbali, Si hapa jezi hapa nilikuwa
kuna Chikupe. Umeona huo uzi kavaa kigelegele? Mwaka 1900 Tu, yaani miaka hiyo 1900 Simba ndo wanavaa sasa hivi mdhamini eti wa kisasa.
Hamna.
Mdhamini wa kisasa eti ndo wa kimataifa.
Sisi huko tusha.
Sisi tunaye sasa hivi mtu ambaye ni hatari zaidi duniani. Kwanza hapa wote tuseme asante GSM.
Asante GSM.
Asante GSM.
Asante GSM.
GSM amekuja kufanya mapinduzi mazito kweli kweli kwenye upande wa jezi, mpira wa miguu nchini Tanzania.
Of course.
Hao hata unavyowaona mpaka sasa hivi wa Kenya nao wamemuiga GSM Kwenye upande wa kutengeneza jezi.
Kwenye nini?
Kwa masiara nini? Goma hiyo imeenda kumtafuta Sheria Ngoi, sio kwa masiara. Walienda kumtafuta Sheria Ngoi kwa sababu wamemuona kwa GSM anatoa mali. GSM sasa hivi ana uwezo wa kwenda kuivalisha Barcelona. GSM sasa hivi ana uwezo wa kubadilisha Madrid. Sasa kama hutaki basi.
Ndio, kama hutaki basi.
Godi, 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 godi.
Kuna timu leo imeshinda imeleta proposal inataka kuvalishwa GSM.
Timu gani?
Liverpool.
Ah ah.
Wewe hujui?
Jezi zenyewe umezionaje za mnyama?
Mbaya.
Ni huzuni.
Kwanza, ngoja kwanza nikumbuke, kwa sababu nikikumbuka jezi ilivuja.
Kilio.
Hapo akakataa. Jema, tata nenda.
Jezi ilivuja.
Jezi ilivuja ndio hiyo hiyo.
Ikaonekana inauza tena. Jamani inauzwa.
Wakakana afu leo hiyo tena wanakula.
Imekuja kama
Yaani Simba
Hata shuleni hawaruhusu. Mtihani ukivuja hauwezi ukatolewa tena jamani. Jezi ilivuja. Jezi mbaya. Naomba niletee mbili kwa ajili ya tabara la beki. Zile jezi mbili walete kwa ajili ya tabara la Deki. Jezi mbaya.
Basi nyamaza. Nyamaza, nyamaza.
Jessica, mama yangu atavaje ile jezi mbaya?
Tumnunulie tena mama, tumnunulie.
Jezi inanuka.
Tumnunulie mama jezi. Mama Jessica hawezi kuvaa ile jezi tena.
Jezi mbaya.
Pole sana, pole pole.
Hivi hiyo siku yao watavaaje?
Hili limeniliza sana.
Hivi ni kweli anachorwa vile yule mnyama?
Hili limetuliza sana.
Aliyechora yule mnyama kwenye nguo.
Hii limetuliza sana.
Yaani nani kachora yule mnyama kwenye jezi?
Hili limeniumiza.
Mbona kama amepanga mawe? Mbaya. Mbaya. Mbaya.
Kwa hiyo Godi unawahurumia.
Basi. Basi.
Ndugu yangu, usilie basi.
Mwaka huu tutaona mengi jamani.
Kaza moyo. Kaza moyo ndugu yangu.
Ndugu zangu wanavaa jezi mbaya.
Kaza moyo konde.
Nilimsikia mshabiki mmoja wa Makolo anaitwa mzee wa Saluti. Aliapa kama ndio ile avai.
Haya sasa.
Mzee wa Saluti umeiona?
Aibu anaona yeye.
Jezi wameweka kichwa cha kisu.
Aibu anaona.
Yuko Sodom ujue wakati
Yuko Sodom.
Jezi wameweka kichwa cha Kisugu.
Hawezi kuvaa.
Jezi za Simba ina kichwa cha Kisugu.
Kuna jezi moja bana.
Kichwa Makele Simba choi vile.
Kichwa cha Kisugu. Jezi ya Simba ina kichwa cha Kisugu.
Simba gani yule?
Hebu can you imagine? Can you imagine?
Can you imagine?
Chukua kile kichwa cha Kisugu. Afu kwenye
Ile jezi wapelekee wa Kenya.
Wapelekee wa Kenya.
Watanzania wastahili kuvaa.
Wastahili kuvaa.
Imekusikitisha yule mnyama Mnyama kachorwaje?
Sana, yani mbaya, yani kachorwaje yule kama
Ameweka manyoya badala ya
yani mimi nakwambia ukienda vizuri kaangalia pale unaweza ukaiona Mwanza. Kimijiwe kibao. Haieleweki yule mnyama ametokeaje. Ni aibu. Jamani, ni aibu. Ni huzuni. Sasa Makolo, mnapo kushindana, mnataka kushindana na Yanga, muwe mnaangalia level zenu. Tafuteni kina Lipuli huko si nani, kashindaneni nao. Kushindana na Yanga kwenye swala la quality ya jezi na hadhi, sisi tulishatengeneza level.
Haitokuja.
Tushahama.
Hebu angalia level ambazo tupo, level kubwa kweli kweli. Hili ni level kubwa. Sisi tunamshukuru Ghalibu yese. Yaani tunavaa kitu mpaka kwenye baridi. Wa Iringa watu wanasikia baridi. Lakini sisi ndio hapa.
Kuna kitu mimi nataka niwaambie.
Lete maneno.
Hawa madunduka.
Futa machozi kwanza ile jezi.
Yaani unajua ile jezi bado machozi yanamwagika.
Machozi.
Ni huzuni. Hivi kulikuwa kwanza na sababu gani kubwa ya kuandaa maandalizi kutumia nguvu kubwa, nguvu nyingi kuwaweka watu masaa 6 unazungumza jambo ambalo ulilikana ukasema jezi iliyoonekana sio yenyewe, leo hii inaenda kuonekana ndio yenyewe. Ukipita mitaani tayari watu huko Mbuza wapi watu wanapita nazo. Kuna picha moja nimeona ile jezi imevishwa ule mdoli. Sasa nikajiuliza, yani ni mdoli ni jezi imevaa mdoli au mdoli umevaa jezi? Sasa ukiwasikiliza pale kwenye mkutano, mtu sijui ni mkutano sijui wanasemaje sijui event, mtu anakaa anaeleza story, anaambiwa zungumza kwa uchache kuokoa muda. Watu wanalipa 200,000 sijui laki ngapi hivi, unalipa 200,000 yako kwenda kupewa mambo ambayo Yanga huwa wanatengeneza nini ile hiyo hiyo, anatengeneza documentary inawekwa kwa kitabu, watu wanaenda kusoma.
documentary
Hivi wewe umekuja sisi kwanza kutuelezea mambo, unaleta makombe yenyewe yale mtume vile yale ni makombe
makombe hata tuyajui ya mwaka gani yale? Hebu tuelezane kwanza, maana NBC tunalijua tulioni.
mwaka gani? Mimi nilichojua
CRDB tunalijua tulioni.
Yani hiki kitendo cha Yanga Africans kuzunguka na makombe,
Yanga ana historia hata kwenye jezi yake.
Ndio.
Tunataka tuone Simba kwenye jezi zao wameweka historia gani?
Ngoja, yale makombe ya mwaka gani? Mimi nataka niyajue. Yale ni makombe Makombe si tunayajua.
Misimu ya nyuma.
Ya mwaka gani?
Toka mimi na mimba ya Toka na mimba ya Jia hajapata kombe.
Mwaka gani?
Mpaka mwaka gani?
Mwaka gani yale makombe ni ya mwaka gani?
Toka mimi na mimba ya Jia.
2020 huko.
Ya Ndondo Cup. Mara kama ya umishunta.
Yaani wewe kama In short kama hivi, kama wewe hauna kombe la NBC toka lianzishwe,
Una haki ya kuonyesha makombe yako.